Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa rehema zake siku ya leo tukiwa na afya njema, tumeweza kukutana hapa kwa ajili ya kongamano hili ambalo linakwenda kujadili masuala mzima kitaifa kuhusu ujio wa chanjo ya Uviko hapa nchini Tanzania. Hivyo kama nilivyosema, ninaamini kabisa mwisho wa kongamano hili tutakuwa tumeweza kujadili kwa kina swala zima la Uviko 19 pamoja na ujio wa afua ya chanjo ya Uviko 19 ili Watanzania waelewe, waweze kupata elimu zaidi inayowafanya wafanye uamuzi sahihi kuhusu kupata huduma hii ya chanjo, kuimarisha afya zao, sambamba na kuendelea na afua zingine ambazo mmezisema hapa na tumekuwa tukizielimisha. Shukrani za pekee ziwaendee Tanzania Health Summit na wadau wetu mbalimbali kutoka taasisi za elimu na utafiti nchini, hususan katika kujali afya za Watanzania kwa kutupatia kongamano kama hili ambapo wataalamu wanapata fursa ya kutoa elimu kwa umma katika masuala mbalimbali ya afya nchini. Kupitia makongamano kama haya, wananchi na jamii kwa ujumla wanapata fursa ya kujifunza masuala mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya afya na hivyo kuchochea maendeleo ya nchi kwa kuwa na taifa lenye afya bora. Katika kongamano hili la leo, kama nilivyosema, tunakwenda kujadili kwa kina masuala ya Uviko 19 na afua mbalimbali za kujikinga na janga hili, ikiwemo afua hii ya chanjo. Na napenda niwashukuru sana wananchi kwa kuwa watulivu kipindi chote cha mapigano na ugonjwa huu, kuanzia wimbi la kwanza, wimbi la pili na sasa tuko wimbi la tatu. Wameonyesha ukomavu kwenye mapambano wa kutoa ushirikiano mzuri wa kutekeleza afua mbalimbali zilizokuwa zinaletwa mbele yao na wataalamu wa afya pamoja na serikali kwa ujumla. Nawashukuru viongozi wote mliofika mahala hapa leo kushiriki tukio hili, mkiwawakilisha wengine wengi ambao wangependa kufika hapa wameshindwa. Naamini kule walipo wanafuatilia kupitia mitandao ya kijamii, na nimeambiwa hapa tayari watu kama 10,000 wanatarajiwa wajiunge kufuatilia mdahalo huu. Lakini pia ni kwa nia njema ya kupunguza msongamano ili tuweze kujipa nafasi ya kukaa kama mlivyo sasa hivi tukiwa tunatekeleza maelekezo ya afua zetu za kujikinga. Ndugu wa Tanzania na wanakongamano, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau wake pamoja na wananchi imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa Uviko 19 hapa nchini. Aidha, Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani kuhakikisha inaweka mikakati ya kujikinga na ugonjwa wa virusi vya korona, ikiwemo kutekeleza utoaji wa chanjo ili kuikinga jamii na kirusi hicho ambacho kimepoteza mamilioni ya watu hapa duniani. Ukifuatilia zile takwimu, watu sio chini ya milioni 4 na zaidi wamepoteza maisha, ambao walitakiwa wawepo, walitakiwa waendelee kuwa nasi, muda wao wa kuondoka ulikuwa hujafika, lakini ikawa hivyo. Tumelipokea hilo, lakini hatuna budi kuendelea kutekeleza afua hizi zinazokuja, kuzidi kupunguza sana, ikibidi kukomesha kabisa watu wanaoondoka duniani kabla ya wakati, kwa sababu Mungu ametufunulia kwamba kwa wakati wa sasa tutaleta afua hii ili iwasaidie kama ambavyo imewasaidia nchi zingine. Ukiangalia takwimu zao, ndio watu wanaugua, lakini sio wote wanaingia kwenye ugonjwa mkali na sio wote wanafariki. Huo ushuhuda uko bayana, uko tele tele kwenye mitandao, kwenye nchi ambazo wameshachanja kiasi kikubwa cha watu. Ugonjwa umerudishwa nyuma, wanaugua tu kama unavyougua mambo mengine. Unaweza ukawa unaendelea na shughuli zako, alafu unapona, huingii kwenye mtungi wa oksijeni, huingii kwenye ICU, ukienda hospitalini siku moja umetoka. Tunataka tufike hapo ambapo Mungu ametupa neema hiyo.
Tusimlazimishe sasa Mungu atoe neema nyingine tunayoifikiria sisi wakati tuliomba na kusali tupate neema ya kunusurika. Ametupa neema hiyo, tukiitekeleza hiyo, Mungu atatupa tena neema nyingine siku nyingine ya kuzuia kabisa tusipatwe na maambukizi. Nasema hivyo nikijiamini kwa sababu historia ya dunia imepita kwenye magonjwa mengine makubwa makubwa ya kutisha. Sisi hatujazaliwa, kulikuwepo kina polio, kulikuwepo kina surua, kina diphtheria, kina pepopunda na ndugu zake wengi. Mungu alitoa neema kidogo kidogo, mwishowe akatoa neema kubwa zaidi, yakaondoka, yamepotea. Leo unafika wodini ukitafuta polio huzioni, mpaka tunapewa vyeti vya kwamba hili limekwisha duniani na Tanzania tukiwemo. Kwa hiyo lazima tujue kushukuru kwa kidogo tunachopewa na Mungu kwa kadri ya sala tunazoziomba, alafu Mungu atatupa neema ya kuishi. Ndiyo tunaugua, lakini tunaendelea kuishi huku akili zetu sasa zikiomba neema kubwa baada ya kuwa tumeshukuru neema ndogo ya kwamba chanjeni, mtaacha kuingia kwenye oksijeni, chanjeni, mtaacha kufariki, kwa sababu kifo kipo, watakaofariki ni kwa mapenzi yangu. Baadaye mtaendelea kuhangaika mkiniomba na kunililia, nitawaonyesha neema kubwa zaidi. Tusipotumia neema hii tutaondoka wote, baadaye milioni 4 tutaondoka milioni 10, alafu nani atabaki sasa? Nadhani hili tulipokee kwa wema wote na kumshukuru Mungu mpaka hapo. Ndugu wa Tanzania na wanakongamano, napenda kuwajulisha kuwa wizara imefanya kazi ya kutimiza wajibu wake wa kujiridhisha na uhakiki wa ubora wa chanjo kwa kupitia wataalamu wetu na mamlaka husika. Chanjo hizi kama tulivyosema ni salama, ikiwa kwanza zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani ambalo linatuthibitishiaga mambo mengi. Hata hizo chanjo zote tunazozisema zimefuta magonjwa mengi, mpaka tunazaa watoto wazuri, miguu haijapinda. Rudi miaka kadhaa nyuma utaona ilikuwaje, na kama wasingethibitisha hizo chanjo leo labda nusu yetu hapa miguu tungekuwa walemavu. Kwa hiyo Shirika la Afya Duniani limefanya kazi yake, lakini pia sisi kama Watanzania kupitia vyombo vyetu vya ndani kwa utaratibu ule ule wa kuthibitisha chanjo zingine zote na bidhaa zingine zote zinazotoka nje ya nchi miaka yote, vyombo vyetu vimefanya kazi ile ile kwa uaminifu ule ule, kwa uzalendo ule ule. Na ndiyo maana hata jana wakati tukiendelea kupata hii chanjo, maelfu ya wazazi wamepelekwa watoto kliniki za chini ya miaka 5 wamepata chanjo zile zile. Miaka 5 iliyopita watoto waliokuwa na miaka 5 mwaka mmoja walipata chanjo kutoka walipozaliwa, leo wana miaka 5. Waliokuwa na miaka 5 na miaka 10 wako salama, buheri wa afya, wako mashuleni. Hata sisi wote tulioko hapa ni neema ya chanjo, kwa sababu wale waliozipokea kipindi kile walitukava na sisi, wangekataa, sidhani nini kingetokea. Tukasome historia. Kwa hiyo vyombo vile vile vimefanya kazi kama vinavyofanya kazi kwenye maeneo mengine yote miaka yote. Hivyo ndugu wanakongamano na wananchi, serikali ya Tanzania imeruhusu chanjo 5 zitakazoanza kutumika hapa nchini. Kati ya chanjo zilizoorodheshwa kwa matumizi ya dharura na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, chanjo hizo ni Pfizer, Johnson ambayo tayari imeshaingia hapa nchini kwetu, Moderna ambayo nayo itakuja kufika kwa ratiba yake, Sinopharm nayo itafika kwa ratiba yake na Sinovac. Aidha, serikali itaendelea kuruhusu chanjo zingine kutumika hapa nchini kadri ya wataalamu wetu, hususan Kamati Huru ya Taifa ya Masuala ya Chanjo inaitwa NITAG, NITAG, NITAG itakavyoona inafaa, kupitia COVAX Facility ambayo inatoa chanjo za Uviko 19 kwa 20% ya wananchi, ambapo kwa Tanzania tumekadiria milioni 11.8. Yaani hizi tunapewa katika ule mgao ambapo serikali pamoja na serikali zingine nyingi za nchini ambazo zinaingia vigezo vya kwamba hawa tuwasaidie kama tunavyowasaidia kwenye mipango mingine, labda dawa za TB, dawa za HIV, dawa za malaria, hawa nao tuwasaidie kwa sababu ni nchi zinazoendelea. Basi ni 20% ambao Tanzania hapa ni kama watu milioni 11.8.
Tayari serikali imeanza kupokea, tulipokea za Johnson jumla ya dozi 1,058,400 kama tulivyosema katika awamu ya kwanza, na zingine zinaendelea kuja, tutaendelea kuwafahamisha. Ndugu wa Tanzania na wanakongamano, kama mlivyoona na kusikia katika vyombo vya habari kwamba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa majeshi ya nchini kwetu Tanzania, alifanya uzinduzi maalum wa chanjo siku ya tarehe 28 Julai 2021 katika viwanja vya Ikulu Dar es Salaam, ambapo ilikuwa ni mubashara, wananchi walifuatilia. Wakati wa uzinduzi, zaidi ya watu 300 siku hiyo muda huo walipatiwa chanjo. Hii ni kutokana na mwamko mkubwa uliokuwa katika jamii wakizisubiri.